Upimaji wa virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana wa umri wa kati ya miaka 15 na 19 ni kati ya juhudi za kuhakikisha kundi hilo linapata huduma bora za afya na kujikinga dhidi ya maambukizi ya mimba za mapema.
We know that teenage pregnancy is very often accompanied by other risk factors, gender-based violence, and also exposure to HIV and other illnesses.
Wasichana walio katika mazingira magumu bado wanakabiliwa na hatari za mimba za mapema, maambukizi ya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
Vulnerable communities like slums mkuu jenga, unapata msee hawezi afford pad. Ataenda mtu wa nduthi after kumbaia pad ya 50 bob atataka alale na yeye. That's the result ya teen pregnancy.
Huku vijana wakihimizwa watumie kinga, wahudumu wa afya wametakiwa wawe na utu wanapowahudumia vijana wa marika tofauti.
I think we need to rely on the available technology for prevention and treatment, that is ARV.
A 16-year-old aende apate aitishe family planning, hata apewa ataambiwa mtoto mdogo umekuja kufanya nini na family planning? What do you want to plan and you are still a child? Ya unapata saa hiyo tuna shy hope kwenda facility kupata service, na it's our right to get that service.
Hata hivyo, vita hivi vinakabiliwa na changamoto kabambe.
Kuna information unapewa, unaenda unaulizwa unataka gani injection, aya end upewe, na uambiwi ama ile kupimwa like hii inaingia na homoni yako, hii itakuwa affect, hakuna. Ukienda kwa dispenser chukue condom, unasikia haziko, zimeisha.
Robi Omondi, K24.